Matumaini yangu ni mzima wa afya, mfuatiliaji wetu wa Habari Kiganjani. Karibu tena kwenye mwendelezo wa matukio na habari za kitaifa, siasa, uchumi pamoja na zile za kimataifa. Karibu tuungane sote, pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Na habari tulionayo hivi sasa ni kuhusu tamko rasmi la Dr. Slaa kurudi Chadema baada ya kuachiwa huru na mamlaka DPP siku Alhamisi mwezi uliopita Februari 27. Tupate kuangazia kiundani sababu ya Dr. Slaa alivyokamatwa kwake. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha kukamatwa kwa Dr. Slaa aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mbunge wa Karatu na pia balozi wa Tanzania nchini Sweden. Kamanda huyo alisema, ni sahihi daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo na mahojiano yetu yanakwenda vizuri, kwa hiyo tunaangalia mfumo wa kisheria inatuelekeza nini cha kufanya na ninaamini taarifa zaidi zitatolewa baadaye. Dr. Slaa alikamatwa usiku wa kuamkia Januari 10, 2025 nyumbani kwake Mbweni, Dar es Salaam. Sababu ya kukamatwa kwake bado zijawekwa wazi, lakini mahojiano yanaendelea vizuri kuhusu mambo kadhaa. Mwanasiasa mkongwe Dr. Slaa mwenye umri wa miaka 76 alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu shtaka la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X wa zamani ujulikanao Twitter. Dr. Slaa alifikishwa kwenye mahakama hapo jioni ya Januari 10. Alikabiliwa na kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025. Dr. Slaa aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden alisomewa shtaka na wakili wa serikali Clement Kato aliyeshirikiana na wakili Tumaini Mafuru na Abdul Bundala. Wakili Kato mbele ya hakimu mkazi mkuu Benda Nyaki alidai mshtakiwa anadai kutenda kosa hilo chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya jinai mtandaoni namba 14 ya mwaka 2015. Sababu iliyofanya mahakama kumwachia huru Dr. Slaa ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru Dr. Slaa mwenye umri wa miaka 76 baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo. Shauri hilo namba 993 la mwaka 2025 linaelezea kuwa Dr. Slaa ameshtakiwa kwa kuchapisha taarifa za uongo kupitia ukurasa wa X mwezi uliopita Februari 27. Wakili wa serikali mwandamizi Jobu Mrema amewasilisha nia DPP mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga. Wakili Mrema alielezea mahakama kuwa DPP ameamua kutoendelea na shauri hilo kwa mujibu wa kifungu cha 91(1) cha mwenendo wa makosa ya jinai. Ikumbuke kuwa Dr. Slaa alikamatwa Januari 10, 2025 kufikishwa mahakama ya Kisutu kujibu shtaka la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao huo. Tupate kuangazia historia ya Slaa ya maisha kwa ufupi. Safari ya maisha ya Dr. Slaa kutoka padri, siasa mpaka ubalozi. Ni hadithi ya kipekee inayoweza kufanana na historia ya maisha padri wa kiroho anayeacha kanzu takatifu na kuchukua bendera ya siasa
Akipigania haki hatimaye kufika kwenye medani ya kidiplomasia.
Huyu si mwingine bali ni Dr. Wilbert Slaa, mtu aliyekuwa na sauti ya mabadiliko nchini Tanzania. Dr. Slaa alizaliwa mwaka 1948 huko Karatu mkoani Arusha. Maisha yake ya awali alijikita kwenye wito wa kitume ndani ya kanisa Katoliki, ambapo alisoma hadi ngazi za juu za elimu. Akiwa na kiu ya maarifa, alisafiri hadi Ulaya ambako alisoma na kuhitimu shahada ya uzamivu PhD katika sheria za kanisa. Baada ya masomo alirudi Tanzania na kuhudumu kama padri kwa kanisa Katoliki kwa miaka kadhaa. Tamko rasmi la Dr. Slaa kurudi Chadema baada ya kuachiliwa huru na mahakama ya DPP. Hata hivyo, mara baada ya kuachiliwa huru, Dr. Slaa amekiri kusema kwamba kwa sasa yuko tayari kurudi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kila alichoeleza kwamba kilichomuondoa katika chama hicho sasa hakipo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutoka mahakamani hapo ambapo ameachiwa huru baada ya kuwekwa ndani kwa siku zaidi ya 40, Dr. Slaa amesema kwa sasa hana tatizo la kufanya kazi karibu zaidi na chama hicho cha upinzani. Mimi ni kati ya watu tunaosimamia no reform no election. Niko tayari kurudi Chadema sababu kile tunachokipigania wamekiweka wazi. Sasa hivi kile kilichoniondoa 2015 kilishafutika, sina tatizo lolote kufanya kazi na Chadema. Dr. Slaa akiongea nje ya mahakama baada ya kuachiwa mahakamani Kisutu baada ya DPP kutokuwa na nia kuendelea na shauri lake. Ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, usisahau kusubscribe. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Asante na kwaheri.